Hi my dear people, this is Creative Arts TV and this is Michael Brown, ukipenda Michael the journalist kabisa. This is 2026 na tuko mwanzo, lakini tuko February, tumeshaingia katika ule mwezi ambao wanasema ni mwezi wa wapendanao. Bila shaka wewe kama msikilizaji pale, mtazamaji, ushaanza kujiandaa. Je, mpenzi wangu ama yule mtu ambaye niko naye kwa moyo nitampeleka wapi, mazingira ambayo yatakuwa shwari, ambayo yatakayoendana na siku hii ya mwezi wa pili kabisa. Nasi tuko maeneo ya Ato Rites kama vile nilikuambia hapo mwanzo, Ato Rites kabisa Resort wamekuandalia Miss Ato Rites 2026. Tutaenda kuangalia ni nani atakayeepuka kuchukua na nafasi hii ya kuwa Miss Ato Rites kabisa. It will be an amazing event whereby kabisa watu watatoka sehemu tofauti tofauti kuja kuhudhuria kabisa. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Ato Rites wanakuandalia sherehe hii. That is why wanakuambia usikosekane. Nami leo kabisa niko hapa kuweza kuhakikisha wewe kama msikilizaji pia mtazamaji na kupatia update zinazotokana huku na pale. Niko na mgeni hapa ambaye kabisa tutaenda kumjua jina lake na anajihusishaje na nini katika maisha yake ya kila wakati. Naam, karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Kuna wale watazamaji wanapenda kujua jina lako na pale unapoishi na kazi ambayo unayoifanya kila wakati.
Asante kwa swali. Kwa majina mimi naitwa Chantel Idoko Ikaru, ni Kenya, nationality, I'm a Kenyan by nationality and I'm 22 years old, Miss Ato Rites contestant.
Wow.
Yeah.
Nimesikia ukitaja majina, hata majina yako yamenichanganya. Na Chantel
Idoko.
Idoko.
Idoko Chantel Ikaru.
Ikaru.
Yes, Ikaru.
Idoko ama Idoko?
Idoko.
Idoko.
Idoko Chantel Ikaru.
Wow. Mi nitachukua jina moja hapo. Ndugu mpenzi msikilizaji, niko na Idoko ambaye kabisa ni miongoni mwa wale ambao kabisa watakao kuwa moderators tarehe 14. Naam, Idoko, tukiendelea, Ato Rites wameandaa kabisa Miss Ato Rites. Pia nimeona umevalia t-shirt ya Miss Ato Rites.
Miss Ato Rites.
Tuseme kabisa umeshachukua nafasi basi.
Inshallah.
So kwa hiyo haina haja ya kuhudhuria hiyo sherehe ya tarehe 14.
Lazima muhudhurie. Wageni wetu wapendwa, mnakaribishwa. Tutakuwa na mapochopocho huku, tutakuwa na table for two, tunapeana at affordable price 4000, table for four at 6000 only, then table for six na 8000, then for eight na 16,000. Entry is free. Everyone is welcome. Couples, they don't have to waste their time. In fact, wanafaa kuwa wanajiprepare sahihi. This is their time. Wa get ready, come and see beauty. Yes, and confidence.
Wow, kuna watu wengi kabisa na actually let me say that people are just, they have already started preparing to attend this great event here in Ato Rites.
So,
And so according to you, because you are going to be among of those people who are going to compete. So what are the expectations on that day?
Okay, my expectation, inshallah, if I be selected, I'll be a voice of confidence and opportunities, inspiring others to embrace their talent and believe in themselves so that they can become a leaders of good change. Yeah.
Okay, Idoko, I can say that there's so many talent here in Turkana.
Absolutely. In fact, as for me, I'm multi-talent. I do dance, I play basketball, football, athlete sometimes. Yeah, and I also love cooking, by the way. I'm a good chef.
So, and then I think I can say that as you mentioned that you are 22 years old, so which means you are still young.
Yeah, I'm 22 years old. I'm not young. I must be young, but the brain is somehow big.
Wow.
Yeah. Because age is just a number. Yeah.
Okay. So those people who are watching there, they would like to know, among of those people who are going to compete Miss Ato Rites 2026, how many are you?
We were 15, but I don't know now. I heard that some just remove themselves because of that beachwear.
Wow.
Yeah. They're afraid of showcasing with beachwear, the bikinis. I don't know if they understood that nobody make it like No one make it specifically that they have to wear bikinis or the beach wear. They don't make it specifically. They don't say you must. They didn't say you must. You can put on your beach wear. There are those big, big ones. It's not about the thong. I think they think it's only about the pants and the bras. So because of the cameras, maybe and the parents, they tell their parents. Some others' boyfriends, we don't know.
Yeah, They're just scared.
I don't know. Yeah.
Okay, I would like to ask you, this 2026, the 14th February, is going to be an amazing event. So there's people who are watching there. They would like to know, Idoko will be the first time to show her talent in front of the people, or it is just normal?
That's normal. I do model, I do dance. This is something I normally do, but I've never competed in modeling. But I do dancing. Yeah.
So this will be the first time to model.
To model. This will be my first time to model.
Wow.
Yeah.
Okay, Idoko, here in Kakuma and also the entire Turkana, most of the girls, they do scared to participate in these modeling because most of the time they do say that this department of modeling, most of the girls, they do engage in negative activity, and there's those who just say that it is for the prostitutes, those people who are prostitutes. So what can you tell the people who have such thinking?
You don't have to think like that. They don't have to think like that. If you're passionate about something and you are inspired to do that, you go and get that. Yeah, you don't have to take the assumptions of what others say. That's just assumption. How can someone be a prostitute? Like seriously, calling someone a prostitute, that's a no. Nobody is a prostitute. We are all good. That's just assumption. People take assumptions by the way and judging others anyhow, which is not right. Being judgmental is something too bad. You don't have to be judgmental. Yeah.
Okay, Idoko, there's so many opportunity that Ato Rites has actually prepared for the one who is going to be the Miss Ato Rites 2026.
Yeah.
So what can you tell this opportunity Ato Rites has prepared?
Sorry?
Ato Rites has promised that the one who is going to take this position of Miss Ato Rites 2026, she's also going to get more opportunity here in Ato Rites, also even to get a chance to be among of the people who are going to serve here, to work here.
Workers, yeah.
Yeah. So what can you tell Ato Rites to that opportunity that has already promised?
We are really grateful. We appreciate. We just pray that we get this seat. Everything will be fine. But then me, I'm very happy. I know I can do this. I believe in myself. I can do this. I can get that seat. And life goes on. This is a very nice opportunity for me. If I get this chance, everything will be fine. But then I never told you I'm a mother of one. Yeah, I do have a baby girl.
Okay. Idoko, have you already completed your high school?
Absolutely. I'm a digital marketer and content creator.
Wow. So when did you finish your high school?
That was on 2021. Yeah.
Okay, so now apart from digital marketing, so what are the other activities are you doing?
Sometimes I help my mom work at the shop. She has a shop at the town. Yeah, behind Vanilla.
Wow. Ndugu mpenzi msikilizaji, niko na Idoko kabisa ambaye ni miongoni mwa wale ambao 15 ambao kabisa amemention watakao agombania kuwa Miss Ato Rites ambayo itafanyika date 14 February mwaka huu wa 2026. Bila shaka kila mtu akanajiandaa na siku hiyo, kama vile tumesikia kwake, hakutakuwa na kiingilio chochote tu, ni wewe mwenyewe kuweza kubook ile table yako na mpenzi wako na ndugu yako ama mtu yoyote ambaye utakayependa. Lakini kumbuka ni mwezi February ambao kabisa tunaita ni mwezi wa wapendanao kabisa. Bila shaka itakuwa ni nzuri kabisa ukikuja na yule mtu ambaye uko naye kwa moyo. Naye Idoko pia atakuwa miongoni mwa wale ambao watakao perform kutuonyesha kipaji ambacho wako nacho. Naam, Idoko, kwa kumalizia, kuna wale mashabiki zako ama kuna wale ambao wanakufuatilia since ukiwa maybe shuleni, walikuwa wanapendezwa na kipaji chako ama na kazi ambayo unayoifanya.
What a kind of promise you can tell them on that day?
I'm just welcoming them to come and see their girl. Come and celebrate me. You give me power. Your presence will mean the world to me. I really appreciate. So far, I have some friend of mine from Lodwar, Nakuru, and my sister from Nairobi should be attending. Yeah.
Ndugu mpenzi msikilizaji, this is Creative Arts TV na ni Michael Brown kabisa, niko na Idoko kama vile ambavyo amesema hapo. Kumbuka event hii itakuwa na tabaka tofauti tofauti, watu ambao watakaoihudhuria ni hapa maeneo ya Ato Rites kabisa, na kama vile nilikuwa nikikuelezea, Ato Rites inapatikana maeneo ya hapa Kakuma, karibu na barabara kuu kuelekea maeneo ya Lokichogio kabisa, kilomita 2 kutoka Kakuma mjini. Utapata Ato Rites kabisa karibu na mafuta ya Laki ya petrol station hapa, na kabisa event hii wanakuhakikishia kabisa kila mtu atakuwa na usalama wa kutosha, nasi Creative Arts TV tutakuwa hapa kuhakikisha wewe kama msikilizaji pia mtazamaji unapata update hizi ambazo zitakuwa zikihusiana. Naam, neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama pale hapo.
What am I going to tell my people? We love you. You're all welcome. Come and see beauty, confidence, passion. You are all welcome. Come and see beauty. Yeah.
Thank you, Idoko.
You're welcome.